Angalia kilichotokea kwa Sauli. Roho nzuri njema ikamwacha, ikamwingia roho mbaya. Kwa hii chanzo cha roho mbaya kwenye mfumo ni uasi, kumwasi Mungu. Na mwasi Mungu maana yake maelekezo yake kufuatana na mfumo. Kwa hiyo anachoagiza kampuni hii, anachoagiza kampuni hii havifanani. Lakini viongozi walioko kule wanahitaji kusikia Mungu anasema nini juu ya mifumo yao. Unasema kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye aliyeumba mifumo. Shetani hajawahi kuumba mfumo wala uwezo hana. Kwa usijaribu kutegemea msaada kutoka kwa shetani kukuumbia mifumo. Akitengeneza ni forgery, ni ya muda mfupi sana. Lakini mifumo iliyowekwa kwa ajili ya kusimamia uumbaji wa Mungu huku duniani ni Mungu ndiye aliyeumba. Shetani amepata nafasi ya kuitawala kwa sababu mwanadamu aliasi. Na vivyo hivyo katika mifumo tuliyo nayo, uasi ndio mlango mkubwa wa kufungulia roho mbaya. Swali la pili, roho mbaya ikiingia katika mifumo inazaa nini? Roho mbaya ikiingia katika mifumo inazaa nini? Kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 ule mstari wa 14 inasema hivi, Samueli wa kwanza 16:14, basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema sasa Mungu analeta roho mbaya na roho njema saa hiyo hiyo tu kweli? Lazima unahitaji kusoma Biblia vizuri. Hapo anazungumza kinachofanyika langoni. Najua kinachofanyika kwenye lango. Mlango huo huo mwenye nyumba anaingia, na mlango huo huo mwizi anaingia. Tatizo sio mlango. Aliyepewa kulinda mlango hakuchuja cha kuingia. Sasa kwa sababu unalitizama kwa jinsi ya Mungu, ndio maana mpaka leo watu wengi sana wanashindwa kutofautisha ni kipi kilichoko kwenye mfumo na kipi hakiko kwenye mfumo, kipi kimeletwa na Bwana, kipi hakijaletwa na Bwana. Lakini vitu vyote tunamlaumu Bwana na kumsingizia Bwana. Iko ndani ya Biblia. Mungu sio chanzo cha uasi. Sauli akaasi. Alipoasi ni kama vile amefungua mlango, roho mbaya ikaondoka. Kwa sababu ukiasi kuna kila kitu cha Mungu ndani yako kinapukutika, kinapita hapo hapo ambapo dhambi inaingia, na hapo hapo ndipo ambapo Mungu atapita kwa ajili ya kukusaidia. Ndio maana huwezi kutafuta shortcut nyingine. Kama dhambi imepita hapo, mlango huo lazima ufunguliwe na toba. Lazima ufunguliwe na toba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inazungumza, inasema ikamsumbua, ile roho mbaya ikamsumbua. Kwa hiyo kitu kimojawapo cha kwanza ambacho roho mbaya ikiingia kwenye mfumo inafanya ni kuachilia usumbufu. Inaondoa utulivu. Utulivu wa namna gani? Utulivu wa kimaamuzi. Kukitokea tu uasi ndani ya moyo wa mtu, kitu cha kwanza anachopoteza ni utulivu ndani yake, au amani ndani yake, kwa lugha nyingine ambayo watu wanaweza wakaelewa. Ndio maana maandiko yanasema amani ya Kristo na iamue ndani yenu, ndio inayokupa utulivu. Unaamua sawasawa na Mungu anavyotaka uamue. Lakini kukishaingia uasi, kuna sauti nyingine inakuwa imeingia, unakuwa umepoteza utulivu. Ukishapoteza utulivu, tutatambua kwamba huna utulivu ni kwa sababu na maamuzi yako hayana utulivu. Unaamua alafu huna uhakika na ulichoamua. Unasema nimeamua hiki lakini sina uhakika sana kama nimefanya uamuzi sahihi. Unaamua tena. Umewahi kufikiria kutaka kusafiri kesho, alafu asubuhi unasema kesho nitasafiri. Hiyo ni saa 1. Ikifika saa 4 unasema sisafiri. Sasa vipi, mbona umebadilisha tena?
Niona tu nibadilishe, niona tu nibadilishe. Inawezekana kuna vitu ninavyotakiwa kufanya hapa. Alafu baada ya lisali moja nasema nimeamua nitaondoka kesho hiyo asubuhi, nitaondoka kesho hiyo asubuhi. Unaanza kujiandaa kidogo, unaanza kujiandaa tena, unasema hapana, mimi nafikiri nibadilishe. Kufika jioni umebadilisha mara tatu mara nne. Naona ni sawa. Mungu wakati ananisemesha juu ya kusikia sauti ya Mungu, alinisemesha kwa Kiingereza akasema, when in doubt don't. When in doubt don't. Ndani yako kama huna uhakika usichukue maamuzi. Tafuta kilichokunyima utulivu ndani. Acha kwanza amani iamue ndani yako, alafu amua kile ambacho amani imeamua. Hujawahi kuona unaweza ukaenda kwenye mifumo jinsi ambavyo kinabadilishwa kitu cha kufanya, unabadilisha hiki, unabadilisha hiki, unabadilisha hiki, unabadilisha hiki. Kati ya ugomvi mkubwa ndani ya ndoa ni maamuzi. Ni maamuzi. Sasa inategemeana mmekutanaje. Kama mifumo yenu ya kuamua haisomani, mmeumia. Maana mwingine anasema bwana huyu hana maamuzi kabisa. Nikimwambia jambo hapa atachukua siku tatu, analichekechea tu. Ukimuuliza kesho anasema bado nalifikiri, bado nalifikiri. Siku ya tatu bado analifikiri. Wewe tayari umeshaamua. Akikuhoji maswali kwa nini umeamua ulivyoamua, una namna ya kujitetea. Au saa nyingine unasema kabisa, nilikuwa nazungumza na mwenzangu, tunaifanya naye biashara, amenishauri hivi. Mwenzako anakuuliza kama ulishashauriwa huko nje na ukapata maamuzi yako, sasa mimi unaniuliza kwa ajili gani? Unachotakiwa ni kunipa taarifa ulichoamua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kati ya kitu kigumu sana cha kwanza ambacho roho mbaya, ukijua roho mbaya imeingia, unaweza usiione, lakini utaanza kuona kuna usumbufu wa kwako wewe mwenyewe wa kufanya maamuzi. Huo usumbufu kishaingia ndani yako, uwe na uhakika kuna sauti nyingine imeingia ndani yako, imedisturb sauti ya Mungu ndani yako, na kwa sababu hiyo sauti ya Mungu ndani yako haina mamlaka ya kufanya maamuzi ya mwisho ndani yako, kwa sababu kuna sauti nyingine ambayo umeipa sehemu ya maamuzi ndani yako, umeipa sehemu ya maamuzi na vinafanana na Mungu huko ndani kiasi ambacho inabidi uiulize na hiyo sauti wakati Mungu alishasema. Kusogea inakuwa ngumu sana, na kujenga imani ni tabu sana, kwa sababu imani ya Kristo na Mungu anayoitaka ni ya sauti ya Mungu katika neno lake. Huwezi kuchukua neno la mwingine kama halifanani na neno la Bwana. Ukilichukua umetoa mamlaka juu ya mfumo wako wa kimaamuzi ndani yako, kitu kingine. Na kama uko kwenye nafasi ya uongozi, utakachoruhusu pale we kama kiongozi umeruhusu kwenye mfumo. Bwana Yesu asifiwe.